Usiku wa tarehe 29 mwezi wa 3 kuamkia tarehe 30 tulifanya msako na upekuzi katika maeneo ya Jangwani, Mchikichini na mtaa wa Mafuriko iliyopo katika wilaya ya Ilala na jiji la Dar es Salaam, na kufanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 31 kwa makosa mbalimbali ya kiuhamiaji. Baada ya kufanya uchunguzi, tumebaini kuwa watuhumiwa 21 miongoni mwa hao ni wahamiaji haramu ambao wanatoka nchini Burundi na waliingia na kuendelea kuwepo nchini wakijishughulisha na biashara ndogo ndogo katika maeneo mbalimbali ya jiji bila kuwa na uhalali wowote. Kwa kuwa upelelezi dhidi yao umeshakamilika, leo hii tunawafikisha mahakamani. Kwa hiyo taratibu zote zimeshakamilika, tunawafikisha mahakamani kushtakiwa. Aidha, miongoni mwa wale watuhumiwa tuliowakamata kulikuwa na raia watatu wa Misri ambao uchunguzi wetu wa awali umebaini kwamba ni miongoni mwa wageni wanaojihusisha na biashara ya uchuuzi wa vyombo majumbani, hususan masufuria katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Na labda niseme tu, biashara hii ya uchuuzi wa vyombo vya majumbani inayofanywa na wageni hususan kutoka Misri ilianza kushamiri mwishoni mwa mwaka jana, na tumekuwa tunachukua jitihada mbalimbali za kuwatafuta, na tunapowabaini tumekuwa tunachukua pia hatua. Mara uchunguzi wetu utakapokamilika pia na wenyewe tutawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu. Lakini niseme tu kwamba Tanzania tunahitaji wawekezaji, lakini hatutegemei kuwa na wawekezaji ambao wanakuja kuwa wachuuzi au kufanya kazi za kimachinga. Tunataka wale wawekezaji wenye tija kwa jamii na kwa taifa. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba mgeni anapoingia kwa nia nzuri ya kuwa mwekezaji nchini, basi anapaswa ahakikishe kweli kwamba ni mwekezaji ambaye ana tija kwa taifa. Na naomba tu niwajulishe pia kwamba kuna wiki iliyopita wapo raia wengine wanne wa Misri ambao tuliwakamata katika maeneo ya Tabata kwa tuhuma hizo hizo za kujihusisha na biashara hiyo ndogo ndogo ya kuuza vyombo majumbani. Na wenyewe tumeshachukua hatua na tuko kwenye hatua za mwisho, na kesho tumeshawaamuru, wameshaleta tiketi, wataondoka kurejea nchini kwao. Kwa hiyo tunawapa nafasi wakienda kujipanga vizuri, baadaye wakionekana kwamba wanakidhi haja ya kuwa wawekezaji, basi wanaweza wakarudi wakafanya uwekezaji wenye tija kama nilivyoeleza, sio vinginevyo. Naomba tu pia kwamba nitoe wito kwa umma kwamba ni vyema tukaendelea kusaidiana kwa wakazi wote wa Dar es Salaam na raia wote kutoendekeza swala la kuwapokea, kuwahifadhi ama kuwasaidia kwa namna yoyote ile wahamiaji haramu, na hasa kutokana na ukweli kwamba atakayebainika hatutakaa kimya, tutachukua hatua kali sana, zikiwemo hata za utaifishaji wa mali zilizohusika. Aidha pia niendelee kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam waendelee kutupa taarifa mbalimbali zinazohusiana na swala la wahamiaji haramu ili tuweze pia kuwachukulia sheria kwa mujibu tuwachukulie hatua kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu. Na mwisho kabisa ni watake wageni wote ambao wanaingia nchini Tanzania na hususan wale ambao tuko nao Dar es Salaam wahakikishe kwamba wanafuata masharti ya pasi au vibali vyao walivyopewa wakati walipoingia nchini, sio vinginevyo. Yeyote atakayekiuka masharti ya vibali hivyo, kwa kweli hatutakaa kimya, tutamchukulia hatua kali sana. Otherwise now you end up in the jail as you did. You recall? We don't want you back here. So once you go there, please even send your message to your fellow Ethiopians. Yeah.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguisher.
Winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yani info@jhmsavage.co.tz.